Yeah, nilianzisha kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Baboo Mnada. Mi jina langu aka ni Baboo, Baboo. Sasa Baboo Mnada nilikuwa nafanyia nyumbani. Nilichapisha kabisa backdrop ambayo ilikuwa imeandikwa Baboo Mnada. Kwa hiyo nilikuwa nafanyia nyumbani, naweka ile backdrop nyuma yangu kwenye ukuta pale, alafu nakaa na meza yangu na kiti, then nachukua spika langu naliweka hapo pembeni, naweka mziki, alafu nachukua simu yangu nyingine na naingia live kwenye Instagram, ambapo nilikuwa na nadi huduma na bidhaa tofauti kutoka kwa wafanyabiashara ambao wananiamini. Kwa hiyo nilikuwa naletewa bidhaa kama vitu vya nyumbani, nilikuwa naletewa saa, nilikuwa naletewa jewelry, nilikuwa naletewa mapochi, mashuka, nguo, mafuta ya nazi, yani products ambazo zinatokana na mafuta ya nazi, products za watoto na kadhalika. So mimi nilichokuwa nafanya kwa kuingia live kwenye Instagram, nilikuwa wale followers wangu wanaweza kuona vitu ambavyo vinauzwa, ubora wake nilikuwa naelezea, alafu natoa na bei. Then naandika, nakata viclip na kuja kuweka kwenye Instagram baadaye. Ni biashara ambayo ilikuwa inaniingizia fedha, kwa sababu kwa ile wiki, kwa siku hiyo moja nilikuwa kila mteja ananipa 50,000 kwa kuingia live, lakini baadaye kwa kukatakata vipande alafu navitupia kwenye akaunti yangu ya Baboo Mnada na kwenye akaunti yangu pia ya Barbara Hassan M kwenye Instagram. Sasa baadaye nikaja kuna wadau ambao walikuwa wanafuatilia Baboo Mnada wakaniambia, kwa nini usifanye kama exhibition? Yaani wale wateja wako wote wa Baboo Mnada ambao wamekuwa wakikuletea, ambao wamekuwa wakifanya biashara na wao, ambao wamekuwa wakikuletea bidhaa na huduma zao, uje utangaze. Kwa nini usiwakusanye ukafanya kwenye sehemu moja, alafu ukaita wateja waje wanunue bidhaa zao pale na kuwakutanisha nao pia iwe networking. Nikasema kwa kweli ni wazo zuri, ila sikuwaza baada ya pale nitafanyaje. So nikafanya event ikawa inaitwa Baboo Mnada Christmas Sale. Yaani ilikuwa kila kitu kinapunguzwa. Kweli wale wateja wangu wakaniunga mkono, wakanunua meza, wakaja wakaweka bidhaa zao. Palijaa, watu walinunua bidhaa kweli kweli. Ila ambacho sikuwaza, nitarudia tena, ni baada ya pale nafanyaje? Ile event ilipasuka, ililipuka, ikawa kubwa kuliko mimi nilivyokuwa nimeitegemea. So baada ya kumaliza nikaingiza na hela yangu kibindoni. Nakuja kujiwaza sasa, nauliza sasa, baada ya event ile narudi tena nyumbani na ile backdrop yangu na meza na kiti na spika yangu na simu, naendelea tena kutangaza pale nyumbani? Haiwezekani. Ambacho sikuwaza ni kuwa baada ya pale naelekea wapi, kwa sababu nilishaipandisha hadhi ile biashara au ile project. Kwa hiyo kuirudisha pale nyumbani ingekuwa nimeishusha thamani yake. Hakukuwa na sababu tena ya kufanya ile event, bora ningeendelea vile vile. Hadi leo nimekwama, bado naendelea kuwaza Baboo Mnada naipeleka kwenye levels ipi au level ipi, kivipi? Bado ni brand yangu, bado naipenda na bado nataka kuifanyia kazi, lakini bado sijapata jibu la nini ambacho nitakifanya. Labda wewe hapo na wewe ulianzisha kamradi kako au ulianzisha kabiashara kako alafu kakafeli au ulikwama. Mimi nimekwambia sababu zangu za kukwama. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa kutiririka hivyo hivyo kupitia 0742 111 777 na kutuelezea.